Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Leo takuwa na hadithi ya Hudhaifa radhiallahu anhu iliyo katika mlango babu husni taqali kwenye Sahihi al-Bukhari. Mlango huu unaelezea juu ya pale ambapo watu wanapokopeshana jinsi gani wadaiane uzuri kwa wema. Anasema Hudhaifa kwamba amemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema ya kwamba alikufa mtu fulani katika watu waliokuwa kabla yenu. Baada ya kufa akakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, akamuuliza ulikuwa unafanya nini duniani? Yule bwana akasema, mimi nilikuwa nafanya biashara, lakini wale ambao ninaowakopesha nilikuwa ninawapa muda, na wale ambao wamekuwa na maisha mazuri alhamdulillah, pia na wenyewe nafanyia uwepesi katika biashara. Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe kwa kitendo chake hicho yeye cha kuwasamehe watu katika biashara zake hapa duniani na kuwapa muda wale ambao waliokuwa na mambo mazito katika biashara zao. Nini tunajifunza? Tunajifunza kwenye hadithi ya kwamba mtu anapokopa au anapokopeshwa na yeye unamdai, mdai vyema. Yule ambaye mambo yake mazito, mpe muda, mpe muda inshallah, ili apate kujipanga, akupe, akulipe, sio kumkera mbele za watu tena unamshikashika mashati nini, makelele, vurugu. Mdai kwa wema, naye utapata thawabu. Ikiwezekana msamehe, na Allah subhanahu wa ta'ala naye atakusamehe. Kuna riwaya nyingine pia imekuja, huyu mtu alikuwa anasema, nilikuwa nawaelekeza watoto wangu katika biashara zangu, pia vile vile wawasamehe wale ambao tunaowadai, lakini pia vile vile tuwafanyie wepesi wale ambao hali zao nzito. Kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe. Na sisi tukitaka kusamehewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe tayari kufanya muamala katika biashara zetu katika utaratibu ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameuelekeza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.